Jambo mpenzi mtazamaji, na karibu katika kipindi hiki cha maswali kuhusu maisha. Kipindi hiki huletwa kwako kwa hisani ya shirika la CTTW na Transworld RadioKenya. Vipindi vyetu ni vya mpangilio wa maswali na majibu ambayo wewe mpenzi mtazamaji huenda ukawa nayo. Maswali kuhusu huzuni, chuki, maombi na hata kumhusu Yesu. Hii leo tutajadili maswali kumhusu Yesu. Mgeni wetu ni Bi Martha Mwakazi Rombe ambaye ni mtumishi katika kanisa la Kianglikana na pia ni mwanahabari. Lakini mwanzo ningependa tuweze kuomba pamoja. Baba yetu mpendwa wa mbinguni, tuombe utusaidie tunapojifunza kuhusu Yesu. Tunaomba haya kwa jina la Yesu Bwana wetu.
Amina.
Ningependa kuuliza Martha, Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu ambaye alizaliwa kupitia Bikira Mariamu. Roho Mtakatifu ulimjia akampata Yesu. Yesu alikuja kufa kwa ajili yetu awe mkombozi wetu. Basi alitoka mbinguni kuwa mkombozi. Huyo ndio Yesu.
Je, Yesu ni Mungu?
Jibu langu nitatoa katika Biblia, katika Yohana mlango wa 10 kifungu cha 30. Ningependa kusoma. Yesu alisema, mimi na Baba yangu ni mmoja. Pia ningependa kusema katika Yohana mlango wa 14 kifungu cha 9 inasema hivi, mtu yeyote ambaye ameniona mimi amemuona Baba.
Baba.
Inathibitisha kwamba Mungu ni mmoja, yaani Yesu na Baba ni mmoja, na kwamba Yesu ni Mungu aliyekuja kutuokoa. Naam.
Kwa hivyo ukimwona Yesu umemwona Mungu, na ukimwona Mungu umemwona Yesu.
Kabisa. Kabisa.
Swali lingine hapa kwamba nilidhani Yesu ni binadamu, angekuwaje tena Mungu? Yesu ni yupi, Mungu au mwanadamu?
Nitasema yote. Manake yeye ni Mungu kamilifu, binadamu kamilifu. Manake alizaliwa kama mtoto kawaida, alizaliwa kwa binadamu vile kawaida wanazaliwa, lakini pia kwa kiroho alikuwa ni Mungu. Basi yeye tutasema ni zote, Mungu kamilifu, binadamu kamilifu. Naam.
Biblia inaeleza kwamba kuna wakati pia alihisi kiu akaomba maji.
Kabisa. Hata kuna wakati alilia, alitoa machozi.
Naam.
Machozi. Kuna wakati unaona pia kuna hisia. Alipoona Lazaro amekufa, alipata hisia hizo. Basi inamuonyesha kwamba yeye ni kamilifu binadamu, lakini pia utamwona kamilifu Mungu, manake hakutenda dhambi. Naam.
Na pia inasemekana kwamba alikuwa roho kwa sababu alifufuka katika siku ya tatu.
Kabisa. Basi yeye pia ni ndio unaona kwamba yeye ni Mungu kamilifu. Ana uwezo wa kufa na kufufuka. Kwa ufupi, yeye ni Mungu kikamilifu na tena binadamu kikamilifu. Naam.
Je, Mungu alimuumba Yesu?
La hasha. Lakini tunaweza soma katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza kifungu cha kwanza hadi la pili, inasema hivi: hapo mwanzo, kabla ya uwepo kitu kingine chochote, alikuwa wapo Neno. Huyo Neno alikuwa pamoja na Mungu, naye alikuwa Mungu. Tangu mwanzo Neno amekuwa na Mungu. Basi inamaanisha kwamba Neno ni Yesu, alikuwa na Mungu tangia mwanzo. Basi inamaanisha kwamba yeye hakuumbwa, alikuwemo. Manake Mungu ni mmoja, vile tulivyosema hapo awali.
Naam. Swali lingine hapa linasema kuwa nimechanganyikiwa. Ikiwa Yesu ni Mungu, kwani kuna Mungu wangapi?
Amiri, Mungu ni mmoja. Katika kitabu cha Isaya mlango wa 44 kifungu cha 6 inasema hivi katika maandiko, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Yaani inamaanisha kwamba Mungu ni mmoja. Hatuwezi sema ni watatu, hatusemi nini, wote ni mmoja. Nakumbuka hapo awali kwa kipindi kingine tuliongea kuhusu haya na tukasema wako na kazi tofauti, lakini wote ni Mmoja, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo amejitambulisha kwetu katika nafsi tatu.
Nafsi tatu kabisa. Pia kuna watu huomba miungu mengine wengi, unakuta hata sahani inakuwa kiungu, unaiomba kikombe unakiomba, lakini Mungu alisema katika kitabu cha Kutoka mlango wa 20 kifungu cha 3 kwamba usiwe na miungu mengine ila mimi. Na unajua, unaona inasema ila mimi, haikusema watatu ama sisi, lakini ila mimi. Basi ni thibitisho kuu kwamba Mungu ni mmoja.
Naam. Je, Mungu ni mkuu kuliko Yesu?
Wote ni kitu kimoja. Kama vile awali tumeshasema hawa ni mmoja, basi ni kitu kimoja, hakuna aliye mkuu kuliko mwingine.
Mungu Baba, Mungu Mwana.
Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kabisa.
Kwa hivyo sasa, mpenzi mtazamaji, ningependa tuweze kuchukua mapumziko mafupi kisha tutarejea. Lakini iwapo una swali au maoni, usisite kuwasiliana nasi. Unaweza tutumia ujumbe mfupi kwenye namba 0721 97 0520. Unaweza pia kutuandikia barua pepe. Anwani yetu ni barua@twr.co.ke. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki cha maswali kuhusu maisha. Hii leo tunaangazia maswali kumhusu Yesu. Mgeni wetu ni Bi Martha Mwakazi Rombe ambaye ni mtumishi katika kanisa la Kianglikana na pia ni mwanahabari. Je, Yesu alizaliwa kupitia kwa bikira?
Jibu sahihi tutatoa katika maandiko matakatifu, katika kitabu cha Luka mlango wa kwanza kifungu cha 35. Ningependa kukisoma. Inasema hivi: Malaika akamjibu, Roho Mtakatifu atakujilia na nguvu za Mungu zitakufunika kama kivuli, na kwa hiyo mtoto atakayezaliwa atakuwa mtakatifu na ataitwa mwana wa Mungu.
Kwa hivyo ni kweli Yesu alizaliwa kupitia kwa bikira.
Ni kweli alizaliwa kupitia bikira.
Mtazamaji anasema kuwa siamini kuwa Yesu alizaliwa kupitia bikira, kwamba hilo haliwezekani. Utamweleza nini?
Wajua, machoni pa binadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yawezekana. Kitabu cha Luka mlango wa kwanza kifungu cha 37 inasema hivi, na ningependa kukisoma: kwa maana kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Unajua hatuwezi pima vile Mungu anavyotenda kazi, ama ni nini hawezi, hata nini anaweza ama hawezi, lakini katika Mungu yote yawezekana
Ye, Mungu mwenyewe aliweza kumfufua Yesu kutoka wafu.
kabisa.
Naam.
Alimfufua, basi mwanawe kuzaliwa kweli itakuwa ni shida, akapaa mbinguni
Na akapaa mbinguni. Kwa hivyo yote yawezekana kwa Mungu.
kabisa.
Naam. Swali lingine, je, Bikira Maria anaweza nisaidia na naweza omba kwake?
Ningependa kusema kwamba uende kwake Yesu moja kwa moja, umuombe naye atakujibu. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 11 kifungu cha 28 yasema hivi: Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Basi moja kwa moja nenda kwa Yesu umuombe, naye atakujibu.
Kweli Yesu aliishi bila kutenda dhambi?
Mwana wa Mungu Yesu hakutenda dhambi kabisa, si kwa matendo, si kwa maneno, si nini. Ukiangalia kina katika Biblia, hata ukifuatilia utaona kwamba hakutenda dhambi. Katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 2 kifungu cha 22 inasema hivi, tusome pamoja: Yeye hakutenda dhambi, wala udanganyifu haukuwepo kinywani mwake. Yaani hata hakunena chochote kibaya, basi yeye hakutenda dhambi.
Nakumbuka kwamba aliwapatia wale tunaweza sema viongozi wa kidini changamoto la dosari aliyokuwa nayo na wakakosa.
Ndio, ndio. Walikosa kabisa, na walikuwa wanamfuatilia sana kuona kama kweli ataanguka, lakini hakuna siku moja Hata kwa maneno, kwa matembezi yake alitenda dhambi.
Naam. Naam. Badala yake alitusamehe sisi dhambi zetu kupitia yeye kufa msalabani.
Alitusamehe dhambi, Ndiyo, na aliubeba dhambi zetu, yeye akakuwa kama sadaka kwa ajili ya dhambi zetu.
Naam. Je, kuna ukweli kuwa Yesu alikufa msalabani?
Kweli kabisa, Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, akaubeba kama hapo awali tulivyosema kwamba aliubeba dhambi zetu na akafa kwa ajili ya hayo. Haswa alikuja kama mtoto binadamu kwa ajili ya hiyo kazi, ya kazi hiyo muhimu. Katika kitabu cha Yohana mlango wa 19 kifungu cha 30, Yesu akiwa msalabani alisema imekwisha.
Baada ya masaa 6 ya kuteseka.
Nakwambia, ukifuatilia hata wewe mwenyewe binadamu kawaida hangeweza, lakini Yesu alikubali kuja kuwa sadaka kwa ajili ya dhambi zetu. Naam.
Tumekaribia kufika tamati mwa kipindi chetu na ningependa tuweze kumshukuru Mungu kwa kututumia mwana wake Yesu Kristo. Kwa hivyo naomba tuweze kuomba pamoja. Mungu mpendwa, asante kwa kumtuma mwanao Yesu Kristo duniani. Amina.
Amina.
Asante kwa kuomba nami. Kaditama tamati, mpenzi mtazamaji, tumefika kikomo kwa kipindi hiki chetu hii leo ambapo tumekuwa tukizungumzia kumhusu Yesu Kristo. Mgeni wetu amekuwa ni Bi Martha Mwakazi Rombe ambaye ni mtumishi katika kanisa la Kianglikana na pia mwanahabari. Shukran kwa kuwa nasi Martha. Basi iwapo una swali au maoni, usisite kuwasiliana nasi. Unaweza tutumia ujumbe mfupi kwenye namba 0721 970520. Unaweza pia kututumia barua pepe. Anwani yetu ni barua@twr.co.ke. Kumbuka kuwa kipindi hiki kimeletwa kwako kwa hisani ya shirika la CTTW na Transworld RadioKenya. Basi iwapo ungependa kupokea mambo zaidi kuhusu haya, unaweza enda katika mtandao wetu wa www.twr.co.ke. Mie nimekuwa wako msimulizi Steve Amiri, zidi kubarikiwa na kumtumainia Yesu.